Ichung'wah must go! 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 Ichung'wah must go!
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, maelfu ya wananchi kutoka kule Mlima Kenya leo walifurika kule kwenye eneo bunge la Kikuyu ili kumlaki aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition. Lakini juhudi zao watazamaji wangu za kutaka kufanya mkutano wa amani za kisiasa hatimaye zimeweza kugonga mwamba. Maofisa wa polisi watazamaji wangu wamefika wakauvuruga ule mkutano kwa kutupa vitoa machozi. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, je, Rigathi Gachagua ameendelea na ziara zake za kisiasa ama ameamua kuzisitisha baada ya kutupiwa tear gas? Na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mkutano wa Rigathi Gachagua kule kwenye eneo bunge la Kikuyu umekatizwa ghafla baada ya dakika chache kwa sababu maofisa wa polisi wamefika pale na kuvuruga, kuwafanya wananchi kukimbilia maisha yao, kuwafanya wananchi kuondoka kwenye lile eneo ambalo Rigathi Gachagua alikuwa amefika kufanya mkutano wake siku ya leo. Kwa kweli watazamaji wangu, dalili ya mvua ni mawingu, na tulikuwa tumeanza kuona dalili kutoka mapema ya kwamba huu mkutano hakuna vile ambavyo ungefanyika kwa njia ambayo ni amani. Serikali ikishirikiana na goons ilikuwa imeanza kujipanga mapema ili kumvuruga Rigathi Gachagua, na hatimaye lisemalo lipo na kama halipo laja. Tumeweza kujionea vile ambavyo maofisa wa polisi kwa mara nyingine wameshiriki kumvamia Rigathi Gachagua, barabara zikafungwa, wananchi wakatupiwa tear gas na kukakuwa kuna hali ya wasiwasi sana, hata wananchi wakahofia kujitokeza kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua. Lakini licha na hayo masaibu yote, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ambaye walikuwa nadhani ya kwamba hatofika kule Kikuyu ameweza kufika Kikuyu. Na sasa kina Kimani Ichung'wah na wenzake sijui watasema vipi, kwa sababu wao ndio walikuwa wanasemekana ya kwamba wamekuwa wakipanga goons ili wakuje kumvuruga Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua amefika eneo ambalo walikuwa wanadhani ya kwamba hatofika, na kwa kweli Rigathi Gachagua anapendwa, watazamaji wangu. Wale maelfu ya wananchi ambao wamejitokeza kumlaki Rigathi Gachagua ni jambo ambalo limekuja kumshtua huyu Kimani Ichung'wah. Hawezi akafanya kinyume na matakwa ya wananchi. Kama wananchi hawamtaki, hawamtaki, na ndio manake unaona wamekuja kumlaki Rigathi Gachagua ambaye alikuwa amewaletea kiongozi mpya, mbunge mpya, watu wa kule Kikuyu. Nataka nikuonyeshe watazamaji wangu vile ambavyo hali imekuwa mpaka Rigathi Gachagua akalazimika kutoroka pamoja na ule msafara wake, kwa sababu mashambulizi yalikuwa yamezidi. Maofisa wa polisi walikuwa wanazidi kumiminika kwa wingi, wanazidi kutupa tear gas, wanafunga barabara ili kuwazuia na kuwadhibiti hawa viongozi wa the United Opposition wasiendelee na ziara zao za kisiasa kule Kikuyu. Kabla sijawekea video, watazamaji wangu, kama ilivyo kawaida, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Kituo andũ a Gĩkũyũ mũrĩega, mũrĩ okuo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie ona Ichung'wah atũhũra na rithathi, agatũhũra na tear gas, mũkeyũmbia ona niĩ ndĩũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Tumekuwa pale tukikuja na akina Kalonzo na akina Matiang'i, polisi wametuvamia na risasi, wakatuvamia na tear gas, lakini kwa sababu mimi ni mtoto ya Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika, hajafika? Riggy G amefika, hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni gani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, Hatuamini wewe ni Mkikuyu, hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hao watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee! Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nataka tusikize ground. Hapa Kikuyu munasemaje? Kikuyu munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende?
Maji kwa kweli haijakuwa rahisi kwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa the United Opposition kuendesha ziara zao za kisiasa kule maeneo ya Kikuyu. Walikuwa wamejipanga, wakaamua kama ni mbaya mbaya, wakajitayarisha kwa lolote, lakini baada ya dakika chache, watazamaji wangu, hao viongozi walikuwa wamepotea kwa sababu wale ambao walikuwa wanawatupia tear gas hatujui walikuwa na nia gani. So wakaona badala ya waendelee kupambana na maofisa wa polisi, heri waweze kutorokea maisha yao na maeneo ambayo yangekuwa salama zaidi kuendesha shughuli zao za kisiasa. Mara ya kwanza Rigathi Gachagua amefika kule Kikuyu, ingawaje amepokewa vizuri na maofisa wa polisi wakamtupia tear gas. Hatujui sasa round 2 mambo yatakuwa namna gani. Rigathi Gachagua alikuwa amepeana ripoti kwa Inspector Generali wa polisi ya kwamba atakuwa anafanya mkutano wake wa kisiasa kule Kikuyu, lakini juhudi zake za kutaka usalama uweze kuimarishwa zimeweza kugonga mwamba, kwa sababu ni hao hao maofisa wa polisi, watazamaji wangu, ambao walikuja kuweka amani, kuweka ulinzi, sasa wameanza kumtupia vito wa machozi. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na mapokezi ya Rigathi Gachagua kule Kikuyu, eneo ambalo wengi walidhani ya kwamba hatofika. Wengi walikuwa wanamwekea roadblock, wanamwekea vikwazo, wanasema ya kwamba yeye ni muoga. Sasa hatimaye ameweza kufika. Unaona kweli ni nani ambaye atamsimamisha Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya? Kwa sababu unaona Rigathi Gachagua anapendwa, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanazidi kufanya kinyume na mapenzi ya wananchi, kinyume na matakwa ya wananchi. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watu wa Mlima Kenya sasa wanastahili wawe macho kuchagua viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi, sio viongozi ambao watakuja kusimama na serikali kwa jema libaya, kuwadhulumu, kuwatesa na kuwanyanyasa wananchi wake. Haya ni mambo ya aibu ambayo watazamaji wangu ambayo tunashuhudia Mlima Kenya, eneo ambalo lilisimama na William Samoei Ruto, eneo ambalo lilimpigia William Samoei Ruto kwa pakubwa, sasa ndio eneo ambalo linalia sasa hivi, linapigwa tear gas, viongozi wake hata hawapewi nafasi ya kufanya mikutano zao kwa amani kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa ambazo ziliingia kati ya former deputy president na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu kuhusiana na vile siasa za Mlima Kenya zinazidi kubadilika. Na kwa maoni yako mtazamaji wangu, sijui kama unaona kweli William Samoei Ruto pale Mlima Kenya atapata kweli zile kura alizipata pale mwaka wa 2022 kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.